Sababu za kuungua coil ziko nyingi. Hebu nenda kazime redio.
Yes, kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Ah,
Ah, Ken, unajua una mic hapo, usiongee. Yes, mambo vipi Dar es Salaam, Tanzania? Niko hapa kwa Kenny Master na changamoto kubwa ambayo mimi nakumbana nayo nikiwa kama mtumiaji wa BMW kwa matumizi ya kila siku ni injini kushushwa kila wakati. Sasa tatizo ambalo limenikumba saizi, ndio mtaalamu kwema.
Kwema mambo.
Poa kabisa. Twende hapa kwenye matatizo moja kwa moja ICU. Okay, tatizo kubwa ambalo limenikumba saizi ni battery kuto kucharge. Nilikuwa napata notification ya battery kwenye dashboard. Kwa hiyo kuja kuangalia tukajua labda tatizo itakuwa ni betri, tukabadilisha betri, lakini tatizo likawa endelevu. Ndipo mtaalamu akaja kupima na kugundua kwamba koili tayari imesha kwenda zake, na mkononi hapo nafikiri ni koili, na anaweza akatuelezea huwa inakuwaje mpaka koili inapata changamoto. Sababu ni nyingi, lakini kwangu mimi najua tu ni moja kwamba ni taa ndo huwa zinasumbua. Anyways, hebu tuendelee hapo kitaalamu kabisa, utuambie.
Sababu za kuungua coil ziko nyingi. Kubwa kabisa ni kufunga taa nyingi, kwa sababu coil hii haina ina uwezo wa watts 700 tu. Kuna changamoto zingine ambazo zinaweza kusababisha hii coil.
Ngo mute sijui simu. Mute kwanza simu. Sina mute pembeni. Hapo hakika tuanze coili.
Coil ya BMW aina hii inakaa ndani ya engine, ina maana oil inafika ndani ya coil hii hapa, na hii coil inategemea kupozwa na oil. Oil ikiwa ni mbaya, pia ikiwa quality mbaya, pia huwa inachangia au oil kuchafuka zaidi, kutumia zaidi muda zaidi kupitiliza ya pia huwa inachangia.
Yaani ukipitiza ule muda wa service. Inachangia kuungua kwake. Na ikiungua unajua kama hiyo tayari unaona umeishika ina alama kama nyeusi. Hapo ndo maana yake imeungua, sio?
Hapa ndo maana yake ndo imeungua.
Sasa kwa tatizo ambalo kwenye bike yangu maana yake ni imekuwa overpowered au tuseme imekuwa nini?
Yeah, ina maana hii kopa tayari imeshagusana na bodi.
Ah.
Yes.
Ehe. Kwa sasa hapo mmefanyaje?
Hapa tumebadilisha nyingine na tunabadilisha utaratibu. Badala yake tunafunga kifaa kifuatacho. Yeah. Tunafunga kifaa hiki hapa.
Ambacho kinasaidia nini?
Hii inasaidia, itatusaidia kidogo kwenye kubalance zile watts, matumizi ya umeme yasiwe zaidi.
Matumizi ya umeme manake. Kwa hiyo kimsingi hapa mimi nilikuwa nina taa zisizopungua 9 au tuseme seti 8.
8.
Nimesema 9 kwa na hii hapa ya mbele.
Yeah.
Kwa hiyo hizi ndo ambazo zilikuwa zinapiga kazi na kusababisha mzigo kunini. Hapa watu ambao hawajui, tukiangalia engine hii hapa ambayo imefunguliwa. Engine hii hapa hii ni ya 1250, sio?
Hii ni
Hapa coil inakaa upande gani? Coil inakaa kwa wapi?
Coil inakaa upande huu.
Kwa hiyo unaweza ukasema hii hapa ni nini? Hii ndo magneto. Coil inakaa hapo katikati.
Yes.
Kazi yake kubwa, hujaelezea kazi yake.
Hii kazi yake ni kufufua, yani inakuwa kama generate. Coil ndo chanzo cha kufufua umeme kabla ya kwenda kwenye rectifier. Hapo kuna kitu kingine ambacho nilikuwa nimesahau pia, rectifier kuwa mbaya inasababisha pia matatizo hayo. Itasababisha kurudisha moto mwingi kwenye coil na coil inaweza ikapata tatizo la kuungua. Yeah.
Na coil ikishakufa dalili huwa zinakuwa ni nini wakati tunaendesha bike?
Dalili ya kwanza ambayo utaiona, kuna warning ya betri ambayo itakuja kwenye dashboard, na ukiangalia kwenye dashboard vile vile voltage zitakuwa chini ya 14.2.
Kwenye dashboard.
Yeah, itashuka.
Kikawaida voltage inatakiwa hiyo ngapi?
Kwa kawaida betri inapokuwa iko vizuri na bike inawaka, itakuwa ina voltage 14.1 mpaka 14.2.
Na wewe kweli hapa zipo mambo mpaka kuagiza.
Coil hapa zipo, ndio maana mpaka sasa hivi tushafunga coil na tunaendelea.
Na kwenye kufunga lazima engine ishushwe yote yani. Kwa sababu inakaa sehemu gani?
Kwa sababu inakaa ndani ya engine.
Katikati hapa.
Inakulazimu utoe gearbox ndio upate kufungua.
Haya, kwa hiyo unawaambia nini ma riders wa GS?
Yeah. Wajipange na wazingatie hayo masharti.
Kwamba unatakiwa ufanyaje?
Usifunge taa nyingi ukatumia kwa wakati mrefu.
Mmoja.
Na washauri kama itawezekana wafunge kifaa kama hichi tulichofunga, kinaweza kusaidia hilo tatizo kupungua kwa asilimia nyingi.
Okay. Basi ni hayo tu. Kwa hiyo jamani, msiogope kutumia GS. GS ni mashine moja nzuri sana na unaweza ukaitumia kwa matumizi ya kila siku. Lakini pale inapotokea changamoto kama hivi, unakuja hapa kwa Kenny Master, Kenny Garage uweze kutatuliwa matatizo ya bike. Until next time, Nestory 77.